Unajua siasa ya kweli, Bwana Mahenge, mwenyekiti wa bodi, uchumi. Uchumi wa nchi yoyote ukiwa vizuri, basi ina maana wanasiasa wa nchi hiyo wanatumia asilimia 60 hadi 70 ya shughuli zao kushughulikia uchumi, halafu siasa wanaachia asilimia 30 au 40. Na uchumi wa nchi ukiwa vizuri, sasa wewe una hiari, nchi yako unaweza ukaita ya kifalme, unaweza ukaita ya Kiislamu, unaweza ukaita ya kikomunisti, unaweza ukaita ya kijamaa, kwa sababu uchumi ni mzuri, mambo yatakunyokea. Lakini wewe unaita nchi yangu ni nchi ya kijamaa, halafu hakuna hata sehemu moja unajitegemea. Huna sovereignty, ni kwa sababu uchumi wako ni mbaya.